Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Yes, habari za wakati huu mtazamaji wa J&R Mtita TV. Hope uko poa sana. Ni siku nyingine tena leo ikiwa ni Machi 6, 2023. Hapa tupo kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam. Kama unavyoona ni maandalizi ya mchezo wa klabu bingwa Afrika, michezo ya CAF, Simba Sports Club, ambapo kesho Machi 7, 2023 tavaana na Vipers, ikiwa mechi ya marudiano, ikiwa ule mchezo wa kwanza ulipigwa pale Uganda na Simba kuweza kuibuka na pointi 3 kwa ushindi wa bao 1. Sasa haya tunaweza kusema ni maandalizi ya mchezo huu ambao utachezwa siku ya kesho, Simba ikiwa tayari kwenye dimba la Benjamin Mkapa akifanya mazoezi, tukiona kocha Robertinho akiwa pamoja na Juma Mgunda wakipanga mambo mawili matatu, lakini pia wachezaji wote wa Simba, kikosi kizima cha Simba kikiwa hapa kwa ajili ya mazoezi asubuhi ya leo. Na pia pointi ya msingi kabla yote, unaweza kutembelea kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii ili kuweza kuona mwendelezo wa habari hii kama @jrmtitatv kwenye Instagram, kwenye Facebook pia J&R Mtita TV, lakini pia TikTok ni kama J&R Mtita TV pia. Lakini pia hapa mbele ambapo unapoona wachezaji wa Simba wakiwa wamekusanyika ni kikosi cha Simba ambacho kinakuvana dhidi ya Vipers ya kule nchini Uganda. Kuna wachezaji hapa ambao wapo wachezaji ambao wanaanza first 11, lakini pia wengine sub. Bado taarifa haijatoka rasmi kama kuna mchezaji yoyote ambaye anaweza akakosekana kwenye mchezo wa kesho mpaka pale ambapo itafanyika press conference. Tunaona baadhi ya nyota ambao wa Simba wengi wao wakiwemo, tunaona Kanuti akiwepo kwenye mazoezi kama kawaida, tunaona Jean Baleke akiwepo kwenye mazoezi kama kawaida, bila kusahau Sako Firi, John Bocco, upande wa magolikipa wakiwepo wote wawili Aishi Manula pamoja na Beno Kakolanya, bila kusahau tija ya safu ya mabeki Onyango hajakosekana, Inonga Baka kama kawaida yupo. Tunaona Shomari Kapombe akiwepo kama kawaida na baadhi ya wachezaji wengine ambao wengi wanakamilisha safu ya Simba Sports Club. Tukiona pia kwa upande mwingine pia wachezaji kama Sawadogo akiwepo, Otara kama kawaida akiwepo kwenye kikosi na wengine wengi ambao wanakamilisha kikosi cha Simba Sports Club. Na mpaka sasa hivi Simba tunafahamu ni timu ambayo ina mafanikio makubwa sana kwenye klabu bingwa Afrika, ambapo kwa hapa Tanzania imeweza kufika robo finali, na pia msimu huu hapa ni malengo yao ni kufika nusu finali. Kwa hiyo Simba inapambania kwenda kwenye robo finali, ambapo kama wataenda na performance nzuri, kama wataendelea kufanya vizuri, basi wanaweza kufikia malengo yao ambayo walikuwa wamejiwekea kwenye msimu huu, ambapo malengo yao ni kufika nusu finali. Na hapa kama unavyoona mwalimu Robertinho akiongea na vijana wake, akiwaelekeza mambo mawili matatu ya kufanya kwenye mazoezi haya leo kuelekea mchezo wa kesho, kabla ya kuanza kufanya mazoezi rasmi. Kutana hapo kwenye dimba la Benjamin Mkapa, hali ikiwa shwari kabisa asubuhi ya leo. Lakini pia hali ya uwanja kama unavyoona, hali iko vizuri kabisa. Uwanja upo katika ukarabati, ambapo tunaweza kusema mpaka sasa hivi hali inaendelea vizuri, kwa sababu mchezo wa kesho utachezwa hapa, lakini pia mchezo wa kesho kutwa Yanga wakivaana na Real Bamako pia utachezwa hapa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Kikosi cha Simba mpaka sasa hivi tunaweza kusema kimetimia, kwa sababu bado hapo baadaye tuone labda mwalimu ataweza kututhibitishia kutokana na wachezaji ambao labda watakosekana, lakini pia wengine ambao watakuwa wanaungana na mwalimu kuweza kukamilisha ushindi wa kesho. Na Vipers nao wanatarajia kuingia leo majira ya saa 5 kamili za asubuhi, na watafanya mazoezi pia hapa Benjamin Mkapa majira ya saa 1 kamili za usiku. Hayo yote tutakuletea kupitia hapa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera iko Director Tony kama kawaida. Tuko hapa kwa ajili ya kusogezea yote ambayo yanaendelea hapa Benjamin William Mkapa. Mbali na hapo, kitu kizuri ambacho ningependa kufahamishe ni kuhusiana na wadhamini wetu, na tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo hawa ni mabingwa kutoa huduma safi kabisa za saluni. Wanapatikana Buguruni pale Rozana mkabala na kuta za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani, Mikwambe Kigamboni, Kipara Kigamboni, Big Shagwe Kigamboni. Pia watembelee kupitia Instagram kama @officialjrmtita_unisex. Kikosi cha Simba kama unavyoona hapo bado kipo katikati ya dimba la Benjamin Mkapa kabla ya kuanza mazoezi, wakifanya dua kumwomba Mungu kidogo kwa ajili ya uwepo wa Mungu kuwalinda kuelekea kwenye mazoezi haya siku ya leo. Naam, tayari wamemaliza na moja kwa moja natumaini kitu ambacho kinaanza hapa ni mazoezi moja kwa moja. Mambo yako shwari kabisa, wana Simba ni kuweza kuisapoti timu yao moja kwa moja kwenye mchezo wa kesho. Kama wanavyoona kikosi kimekamilika cha Simba Wekundu wa Msimbazi. Wenyewe wanakuambia kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa Mkapa hatoki mtu. Basi hivi ndivyo wamejipanga kuhakikisha kwa Mkapa hatoki mtu. Shwari kabisa. Namuona kwenye kikosi Mohamed Hussein, mchezaji wa Simba huyo, sio? Ambaye anafanya shughuli nzuri kabisa anapopo kwenye dimba kwenye majukumu yake, mchezaji ambaye kipenzi cha wanasimba kabisa. Lakini pia Jean Baleke, bila kusahau Jonas Mkude, Kibu Dennis kipenzi cha mwalimu Robertinho namuona pale yupo naye kwenye mazoezi haya, na maana hali yake iko shwari kabisa, tegemea kesho kuwepo. Mwalimu Juma Mgunda pia yupo karibu sana na mwalimu Robertinho kuhakikisha kila kitu kipo sawa. Tunakumbuka pia michezo hii serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Rais Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa akitoa pongezi kwa vilabu kufanya vizuri. Kuna zawadi ambayo ameitoa shilingi milioni 5 kwa kila goli kwenye vilabu vyetu vya hapa nyumbani ambavyo vimeshiriki michezo ya CAF. Na niliona taarifa kupitia Mwanaspoti, msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa akisema kwamba Simba pesa yao ipo kama kawaida, kwa hiyo ni kuhakikisha mchezo wa kesho wanaweza kuwaning'iniza Vipers kutokea kule nchini Uganda. Utakuwa ni mchezo wa aina gani? Tumeona mchezo wa kwanza Vipers wakiwa japokuwa wanamiliki mpira, wanacheza mpira, lakini haikuwa bahati yao mbele ya wekundu wa Msimbazi, hatari kabisa, wakaweza kuibuka na pointi 3. Mchezo wa kesho anaweza kuja kubadilisha mambo kwenye dimba la Benjamin Mkapa, mimi na wewe hatufahamu, lakini tutaenda kuangalia mchezo wa kesho vile ambavyo utavyokuwa. Wataweza kuwazuia Simba kuto kupata hizo pesa au kutoweza kupata hizo pongezi kutoka kwa rais wetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi na yeye hatufahamu, lakini Simba wamejikamilisha kuweza kupata ushindi, lakini pia kuzinyakua hizo pesa, kikubwa sana hizo pointi ambazo zitawafikisha wao sehemu pazuri kuweza kuvuka hatua ya robo fainali. Bado mazoezi yanaendelea kwenye dimba la Benjamin Mkapa kama unavyoona wachezaji wakifanya mazoezi hapo. Tuna hii mtaani bwana, hii tunaitaga safa bwege hii. Huku kwao sijajua kiufundi wanahitaji zaidi. Pasha pasha misuli vizuri sana, wachezaji wakigongeana pasi mbili tatu, kujiweka kwenye mwili saa, then waanze mazoezi ya kiufundi zaidi. Tukiona wamejigawa katika makundi mbalimbali, sio? Lakini pia bila kusahau tunamuona nyota wa Simba Kinda pale, Mohamed Musa na yupo kwenye kikosi kama kawaida. Performance yake ilikuwa nzuri sana kwenye Azam Sports Federation Cup, baada ya kushinda goli zuri kabisa ambalo limefungua tunaweza kusema vichwa vya wanasimba kuweza kumwangalia zaidi kijana huyu ambaye kwa sasa anafanya vizuri, lakini pia nyota kuangaliwa katika nyota ambao wanakuja au tunaweza kusema vijana wadogo ambao wanafanya wanda zaidi. Mazoezini kuna kuwa na mengi, tunafahamu wachezaji wanakuwa na mambo mengi sana pale mazoezini. Tunaona Sako kana furahi kabisa pale, Shomari Kapombe. Kuna tukio bila shaka limetendeka hapa. Kuna tukio bila shaka limetendeka. Wanafurahi sana. Kuna tukio bila shaka limetendeka wakati wakiwa wanafanya mazoezi hapa. Ni furaha kwao. Wanaonekana ni watu ambao wenye ari ya kupambana, wenye nguvu, lakini pia wenye furaha tele wakiwa na afya njema. Sasa session ya mwalimu inakaribia kuanza. Tunaona tayari wakiwa wote wanaelekea eneo moja, mwalimu aanze maelekezo zaidi kwa ajili ya kuanza mazoezi. Lakini pia mwalimu Robertinho akiwa na mwalimu Mgunda bado anaendelea na mazungumzo ya kiufundi yanaitwa hizi, tunaweza kusema wananena jambo, kuna kitu hapa kinafanyika hapa, yaani ni mazungumzo nyeti, mazungumzo ya kiufundi kuhakikisha hawa Vipers kesho wanakufa, wanaacha alama tatu kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Mipango inasukwa hapa Ya kuhakikisha kwamba hawa jamaa kesho hawatoki hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kwa Mkapa hatoki mtu, ukisikia kwa Mkapa hatoki mtu, ndio hii hapa ambayo tunaizungumzia sasa. Mwalimu Robertinho na Juma Mgunda wakiwa wananena kitu hapa, bila shaka kitu ambacho kesho kitaenda kuwapa furaha wana Simba, au sio? Kama anavyosema Ahmed Ally, kesho ambapo wana Simba wanaenda kuwa na furaha kwenye dimba la Benjamin Mkapa siku hii ya leo. Mazoezi yakiwa yanaendelea, tunaona makocha wote, kocha wa viungo, lakini pia kocha wa makipa akichukua jukumu lake na wachezaji wake ambao kwenye ile safu ya kulinda mlango akiwa nao wote watatu pale, lakini pia tukiona walimu hapa, kocha msaidizi na kocha mkuu wakiwa nao wananena jambo lao na mazoezi yakiendelea kama kawaida kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Pointi ya msingi, usisahau kusubscribe hapo chini kuna button nyekundu ya kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na pia tufollow basi kupitia pale Instagram kama @jrmtitatv, Facebook ni JRMtitatv, na pia TikTok tunapatikana kama J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ale once again, niko na Director Tony, kila kitu kipo under control.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.